Mwanaume mmoja raia wa nchi ya Nigeria aliyekuwa ametoweka kwa zaidi ya miaka 10 amepatikana akizurula katika mitaa ya Dallas, Texas huko nchini Marekani na hatimaye kuunganishwa tena na familia yake baada ya video yake kuweza kwenda viral kinoma noma. Mwanaume huyo ametambulika kwa jina la Philip Eloboike. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa katika ukurasa mmoja wa chombo kimoja cha habari, mwanamke mmoja kutokea taifa la Nigeria alimuona mwanaume huyo akiwa amebeba mifuko yenye vitu vyake binafsi na kushuku kuwa alikuwa ni mtu mwenye uhitaji. Baada ya kuzungumza naye, aligundua kuwa mwanaume huyo anatoka jimbo la Enugu nchini Nigeria. Philip aliweza kutaja majina ya mama yake pamoja na dada zake, jambo lililosaidia kuanza mchakato wa kumtambua. Mwanamke huyo aliposti video kwa kupitia mitandao ya kijamii akiomba msaada wa kuweza kuwatafuta ndugu zake mwanaume huyo ambaye anakwenda kwa jina la Philip. Baada ya video hiyo kuweza kwenda viral kwa kupitia mtandao wa WhatsApp, mjomba wa mwanaume huyo alijitokeza na kuweza kuomba kuwasiliana naye kwa ajili ya kuweza kufanya taratibu ya kuweza kuonana na ndugu yao. Kwa mujibu wa taarifa zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, huyu mwanaume ambaye anakwenda kwa jina la Philip Elobuike inaelezwa kuwa alipotea tangu mwaka 2008 baada ya kuondoka nyumbani. Hivyo hadi alipopatikana mwaka huu wa 2026 imepita takriban miaka 18 tangu alivyotoweka. Maoni yako ni yapi katika hili ambao umetoka kuweza kulitazama right now? Achia comment yako hapo chini, then tutapita nao katika episode ambayo inafuata.
This man said his name is Philip Elobike. He's in Dallas, Texas, and he's from Enugu State. If you're someone who knows him or looking for him, please reach out. I saw Philip roaming around on the street. He was jumping from one bus to another just to get shade. It's very hot outside. If you're his family member, I'm going to be posting this, and I live in Dallas, Texas. Please reach out. He said his name is Philip Elobike. His mother's name is Josephine Elobike. Sorry, the sister's name is Josephine Elobike, and his mother's name is Evelyn Elobike. If you're looking for your brother, please reach out. Thank you. Thank you so much to everyone who shared, reposted, and put in their WhatsApp groups. Collectively, we've been able to create an impact. Please, thank you so much. Don't forget, Beyond the Scars is a charity organization that helps children from broken home to receive therapy. We help with education, and you also can be part of the solution. The news is that Philip uncle and the sister has reached out to me, and now we're making plans on how to get Philip. The last time they saw Philip was 10 years ago. Who could imagine that that day that we took a trip to go help people on the street because of the sun, giving them water and drink, could actually reunite a family after 10 years?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.